Mungu wa Yakobo, naye atanifundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake, maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana kutoka Yerusalemu. Ukienda katika Mika iliyoandikwa pale, maneno hayo yalijirudia, na manabii hawa walipewa neno hilo moja katika nyakati tofauti. Anasema lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, anarudia vile vile, na utainuliwa juu ya vilima vile vile, na watu wa mataifa watawaendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa nyumba ya nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atufundishe njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake, kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana itatoka Yerusalemu. Exactly the same. Shika neno. Kwa hiyo basi, kumbe kuna mlima wa nyumba ya Bwana unaotakiwa uwe juu ya nini? Ya milima na nini? Na vilima. Sasa tumefika mahali pa kiti kimoja halisi na meza moja halisi. Ujue hapa kwenye hii milima kuna viti, hapa kwenye vilima pia kuna viti, lakini pia ukienda Kilimanjaro Mountain kuna vilele zaidi ya kimoja, kuna Kibo alafu kuna nani? Kuna Mawenzi.
Mawenzi.
Ukienda Mount Meru pia iko hivyo hivyo. Ukienda Usambara Mountains iko hivyo hivyo. Ukienda Uluguru Mountains iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tumefika mahali ambapo sasa ni kilele kimoja halisi, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Tena manabii wawili waliongea kwa nyakati tofauti kwamba watu makundi makundi kutoka mataifa mbalimbali wataendea vilele vingapi? Maana amesema kilele kimoja ndio kitakuwa nini? Imara. Shika neno la makubwa. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tumshukuru Mungu kupitia kiti kimoja na meza moja. Tunatakiwa tuende zaidi ya Ararat, yale tuliyosema hapa. Sawa? Kikweli kabisa Mungu amefuta sauti zake sita na majira sita zilizopita, lakini vilele vyake vilikuwa bado vipo, kwa sababu zifuatazo. Hakuna majira ambayo msingi wake jengo lilijengwa juu yake. Sasa kilele cha hiyo majira kilienda wapi kama jengo halikujengwa? Kuna majira ya kwanza tunaiona pale, baadaye uovu ukaonekana, kilele chake kilienda wapi? Ina maana kiko mahali. Kuna majira ya pili tunaona iliharibika kabla jengo halijajengwa juu yake, ina maana kilele chake kiko somewhere. Kuna majira ya tatu tunaiona walitoka utumwani, baadaye wakarudi wapi? Walirudi Babeli, walirudi utumwani Babeli, ikimaanisha kwamba jengo halikuonekana juu ya kizazi cha ngapi? Cha kwanza au majira tatu. Ina maana kilele chake kiko somewhere. Majira ya nne au kizazi cha pili tunaona kabisa kwamba msingi uliwekwa, jengo hatulioni. Kilele sasa kilichokuwa kimekusudiwa na Mungu kiko wapi? Kiko mahali kinatumika. Lakini anasema katika siku za mwisho lazima mlima wa nyumba ya Bwana unaoendewa na makundi kutoka mataifa yote iwe mingapi? Mmoja. Nimeandika mimi au Mungu aliandika?
Mungu.
Ndio maana nimekuwekea hapa. Katika majira ya kizazi kile cha tatu pia kuna jambo lilikusudiwa pale lionekane kupitia Yesu. Msingi tunauona kwa miaka mitatu, lakini kilele chake kiko mahali, lazima kirudi kwa Mungu. Ndipo sasa huu mlima wa nyumba ya Bwana ufanyeje? Uonekane.
Lazima kwanza ondoe hivi hapa, ndio waje wafuate hivi. Sawa? Kabla ya mwaka kukubalika kuwa na malango mangapi? 336. Lazima kwanza ufanye nini? Uondoe hivi vilele vingine ambavyo vina malango mangapi? Maana milima hii na vilima hii inasema mwaka una malango ngapi? Sasa mpaka uondoe hivi, mpaka uondoe hivi hapa, mpaka waambie hivi kwamba wakubali kwamba mwezi na malango mangapi?
28,
28. Ndipo waje baada ya kukubali kwamba hakuna 20 na ngapi? Na 9 wala 30 wala 31. Kwa hiyo umeshanielewa kwamba viko vilele vingine, sawa? Na Mungu alisema makundi makundi lazima yaje kwenye mlima mmoja ambao umewekwa nini? Imara. Na mimi nimenielewa eh? Ni hivi, kilicholeta mwaka kuwa na malango au siku 365, mwezi kuwa na siku 29, siku na 31, ni kilele cha majira ya kwanza, ya pili, sawa, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita, ambacho kilileta kitu kinaitwaje? Na teke linalokujia. Wanasema hivyo kwenye ulokole. Kwenye ulokole wanasema kuna teke linalokujia likikumpata unadondoka. Wakimaanisha nini? Teknolojia, wakimaanisha. Sasa hivi vilele hivi ndio nini? Milima na nini?
Na vilima
Na vilima. Mungu amesema hapa kwenye vifungu hivi kwamba uko mlima wa nyumba ya Bwana ambao unatakiwa uwekwe nini?
imara
Imara juu ya nini? Milima na nini?
na vilima
Na vilima. Alafu makundi makundi yaende yafundishe sheria nani?
ya Bwana
Neno la Bwana limesema. Sasa simama tumshukuru Mungu kwamba ni leo.
imekuwa.
Leo. Na leo wengi watakuuliza ofisini kwako, sawa? Leo alinishuhudia jana kuhani fahari ya Bwana. Juzi wakati anakwenda Nairobi, akiwa anatoka Nairobi kwenda Mombasa, alipita mji mmoja unaitwa Voi, akawa anaulizia ndugu yake mmoja, akakutana na mchungaji mmoja anaitwa Mbaga kutoka pale, anashuka kule, ndio mkuu wa Pentekoste wote kule Voi. Sasa ili aweze kumtambua, akaanza kueleza habari za majira na nyakati. Akasema, mbona unaniambia kitu na mimi ni askofu mkubwa sana hapa.
Cha Bwana. Alafu kuna jambo lingine waweze kuwa na maarifa pia, na neno maarifa liko wapi? Maarifa ya Mungu Baba, maarifa ya Mungu Baba, maarifa ya MB. Kwenye simu ukisema MB unamaanisha nini? Kumbe ndio Mungu Baba. Eh? Mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa leo umenipeleka kwenye kilele kikubwa na nitakutana na watu mbalimbali na mimi nitawapeleka hapo, hata ndugu zangu nitawapeleka hapo. Hampokei. Haya, mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha siku ya leo. Ninakubariki na kuinua. Mungu mzuri unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa ajili ya haya yote ambayo umezidi kuyatenda. Useme nini kama sio kubariki? Useme nini kama sio kuinua? Asante Baba, tunakupenda kwa ajili ya haya yote ambayo umeendelea kuyafunua. Jina lako litukuzwe na kubarikiwa. Ni Mungu wa ajabu ambaye umeamua kutupeleka kwenye kilele, mahali ambapo Baba hatudondoki tena, mahali ambapo hatuchanganyikiwi tena, mahali ambapo hatusikii sauti nyingine tena, mahali ambapo yale yaliyokusudiwa lazima yaonekane, mahali ambapo tuna majina imara, mahali ambapo tuna wokovu tele, mahali ambapo tunakucha wewe, mahali ambapo tuna maarifa yako. Utukuzwe, ubarikiwe Mungu aliyekuwa mwaminifu kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ninakushangilia maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwa miaka yako. Sasa naona kama hujanielewa, ngoja nikusomee tena Mathayo 17, utanielewa tu. Alafu Mathayo 17 mstari wa kwanza anasema hivi. Sasa leo upo, maana kuna jibu lako linatoka leo. Ulishawahi kuniuliza kwa nini siwaoni hamfanyi miujiza? Niliuliza hilo swali. Sasa jibu lako linatoka leo. Kama upo nimefurahi sana. Utalifuatilia. Haya. Shika neno. Na baada ya siku sita, baada ya siku ngapi? Sita. Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu mlima. Juu ya nini? Ya mlima mrefu faraghani. Tunaenda hapo leo. Si siku sita zimeisha? Eh? Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Sasa ni hivi, kilichokuwa kinasababisha usipokee mambo ya Isaya 33:6, bado kuna nini inasonga
Vilima na milima.
na vilima, kwa sababu Petro, Yakobo na Yohana walipopanda juu faragani ndio wakaona sura halisi ya nani? Ya Yesu. Kwa kipindi kile sio kwamba alibadilika yeye, waliobadilika ni wao, walipata nini?
Ufahamu.
Ufahamu. Sasa walitoka chini kwenye ile milima na vilima vilivyokuwa vinasonga nini? Akili zao. Eh? Hata wewe Ili wasaidie wengine. Wafalme wa Kwanza 19 ule mstari wa 19 mpaka 20. Wafalme wa Kwanza 19 alafu mstari wa 19 mpaka 20. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile kundi na lile la 12 jozi yake. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Vazi ni nini? Ufahamu.
Ufahamu.
Naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu. Na yeye shida yake ilibidi arudi chini kidogo kwenye ukoo, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea mpaka unifuate? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Sasa ngoja nitoe mfano. Naomba kuhani mmoja akae hapa. Hapa, hapa, hapa. Usitoke. Hapa hapa. Hivi nikiwa huku ataelewa sasa nachoendelea nacho huku? Kwa nini? Hakunifuata. Amekaa pale pale. Yaani huku niko mbali mno, hatuna mawasiliano. Kwa ninachoongea na hawa yeye hasikii. Yuko down kabisa. Haya, nenda, lakini kwa kuiga. Mwingine. Mwingine. Alafu pita tena. Yeye kakaa pale pale. Haya. Maana nilifikiri huyu atanifuata. Je, ataelewa sasa? Ameshaelewa. Lakini hauko hivyo. Haya. Mwingine. Haya, kaa. Sogea, pita. Simeelewa? Huyu ataelewa sasa, maana yuko karibu. Ndicho tunachotakiwa leo tufanye. Uache kilele kilima cha nini? Cha ukoo, cha kabila, cha lugha, cha jamaa, uende kwenye mlima wa nyumba ya Bwana.
Ya Bwana.
Hapo utapata nini? Majira imara, wokovu tele, kumcha Bwana na maarifa ya Mungu.
Majina imara, wokovu tele, kumcha Bwana, maarifa.
Hapo itatokea. Umenielewa? Haya, leta sadaka yako sasa.
Kabisa anayezungumzwa pale ni nani? Ni Yesu. Lakini sivyo ilivyo. Nitakuonyesha sasa hivi hatua kwa hatua, ili ujue kwamba leo Mungu akuwezeshe kufanyaje? Kuchomoka. Ngoja, naomba ujaribu kuangalia yeyote ambaye alikuwa amepolea kwenye Pentekoste. Shukrani za Siloamu zinamsumbua. Eh? Unafikiri kwa nini? Mlima na nini? Na vilima. Kwa nini? Kwa sababu wakati alipokuja aliendelea kukaa, wakati anayemfundisha anafanyaje? Anatembea. Kuna vitu hakukataa, alikuwa anaviona ni vizuri, lakini alitakiwa akatae kabisa, ajirarue kwamba, kwa sababu kila kitu kilichowahi kufundishwa ni vazi kama hivi ulivyovaa vazi. Useme kabisa wewe ufahamu niliyefundishwa na askofu fulani, leo nakuvua. Eh? Hamjawahi kuomba hivyo. Kwa hiyo ikifika wakati wa shukrani, unaona kabisa wamefunga nini? Kinywa. Unashindwa kufuatisha. Huwa namwangalia hata rafiki yangu hapa Prosper, anashindwa kuomba kabisa. Kwa sababu amekuwa Mpentekoste wa miaka sijui 30 na ngapi. Anashindwa kabisa. Ni nini? Ni mlima. Ni nini? Ni mlima. Sasa leo mchomoke. Mchomoke! Chomoke kwa sababu huna namna ya kulipinga hili. Yaani hata kama hutaki, Mungu ameshakuja mwenyewe. Ameshakuja. Na kitu cha ajabu sasa amekuja kwa namna ambavyo wewe hatukufundisha. Eh? Ndio kilichochanganya wengi. Unajua wengi kinachozuia wasije si kwamba hawajaamini, hawajaelewa. Wengi hivi jamani, haya ni kweli. Mheshimiwa mmoja alipiga simu, mheshimiwa kabisa, tena waziri mkubwa kabisa ambaye namheshimu, akasema, bwana, mimi si tulikuwa tunajua unajifurahisha eh? Hivi kumbe kuna wanaokuelewa. Hatukuwa tunaamini kama kuna hata mmoja anaambulia hata sentensi moja kati ya yale unayoongea. Umeelewa? Kwa hiyo ni nini lakini? Na mwingine akasema ina maana wote hao wana masters. Yaani hao wote nao waona wana masters, maana hayo unayoongea mpaka labda kuanzia masters ndio kidogo unaweza kuelewa. Serious kabisa na anaongea. Mama mmoja ana falsafa ya udaktari ndiye aliongea hivyo. Kumbe haya kama umevua mavazi, hata kama hujaingia hata darasa la kwanza unaelewa. Eh? Ila ukubali kuvua vazi la nini? La milima na vilima. Basi. Sasa leo chomoka. Leo panda juu. Umenielewa sasa tunaanza. Sasa hayo mataifa wanaokuja, mnanielewa? Wametusikiliza kwa muda mrefu sana. Hizi mic wametengeneza wao. Sawa? Hii mic nikiwa naongea kuna mahali kitabu kinajiandika. Yeah. Wanajua kabisa nani anayo na wanajua ina namba ngapi. Sawa? Hii ni kompyuta. Ningekuwa sina Mungu, kuna siku ingenifyatua hii. Sawa? Kwa hiyo wameshaandika vitabu na vitabu kuhusu nini? Siloamu. Wanajiuliza, ni kweli haya? Jamani, ni kweli. Aliyerudi ni Mungu Baba. Kwa sababu mtihani mkubwa uko hapo. Eh? Mtihani mkubwa uko hapo. Nilipofundisha ile somo kwamba kati ya baba na mwana nani aabudiwe, strategy walipata mtihani mkubwa sana wakati wa lile tangazo. Ilikuwa inaonekana ile ibada isifanyeje, isirushwe.
Iko sawa. Mistari yote iko sawa. Na hivi nafsi zote zimeokoka, wote sasa hivi wanafanyaje? Wanaelewa. Swali, tulikuwa wapi? Tutafanyaje? Tutavuaje roho hizi? Tutakwenda pale kufundishwa na ambao hawajasoma. Hivi hatujasoma?
Tumesoma.
Eh?
Tumesoma.
Ndio swali hilo. Lakini Mungu ameshasema katika siku hiyo watakuwa wangapi? Mmoja. Na Mungu ameshasema makundi makundi lazima waendee mlima wa nyumba ya Bwana.
Ya Bwana.
Waache nini? Milima na vilima. Kwa sababu kila taifa litakalokuja wana vyuo, wana shule, wana dini zao, wana madhehebu yao, wana imani zao. Lakini Mungu amesema wote lazima waje kwenye vilele vingapi?
Kimoja.
Sasa kusudi la Mungu linazuiliwa?
Halizuiliwi.
Shika neno nyumbani kwako, ametisha. Wewe mwenyewe huko ndani unasikiaje sasa? Eh? Haya, nyinyi mnifurahishe. Sasa tuende sasa tutafute kilele cha kerubi kiko wapi kabla ya hapo. Katika Ezekiel 28 kinatamkwa hivi. Sawa? Ukisoma pale alipewa uzuri usio wa kawaida. Sawa? Akapewa sifa ambazo sio za kawaida. Akapewa madini na vito vya thamani. Akapewa mafuta na mawe ya moto. Hicho kilele kiko wapi? Nani wanapata madini? Eh? Hicho kilele kilikuwa bado kipo. Mpaka sasa kilikuwa hakijarudi. Pamoja na kwamba Mungu ametamka mwenyewe, Mungu Baba, kwamba vizazi au majira sita zimefanya zimefikia wewe, lakini vilele vilikuwa havijarudi kwake. Na kabla vilele havijarudi kwake, kuna mahali vipo. Na kitu muhimu ni kilele. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Yeyote ambaye unaona ni msaada kwako, huyo ni nini? Kilele. Kilele chako. Simple, ndio simple explanation ya kilele. Kuna ambaye unamuona kabisa kwako ni nini? Ni msaada kuliko hata Mungu. Huyo ujue ndio kilele chako. Sasa na huyo naye nguvu yake alikuwa anaipata katika hivi vilele sita ambavyo vilikuwa bado havijarudi kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana Mungu Baba bado sio kimbilio, ila sasa kuanzia leo atakuwa nini? Kimbilio. Bahasha ya zamani kilele chake kilikuwa bado kipo duniani. Wachimba madini wengi wanauliza maswali, jamani, sasa turudi kwa waganga? Hawapo, wameshakuwa wazimu, ila kilele tu ndio kilikuwa bado. Muitike vizuri Bwana. Kwa hiyo leo Mungu anarejesha kilele chake alichompa nani? Waimbaji vipi lakini huko? Unajua niwaambieni kitu kinachosababisha vijana wasije kuokoka, hamjaonyesha muziki mzuri. Ila siwalaumu kwa sababu kilele kilikuwa bado wapi? Siwalaumu. Ila kuanzia leo lazima muimbe vizuri. Na kilele cha sifa kimerejea kwake. Shika neno. Jamani, nani Ilikuwa ni lazima kufike mahali kwa Mungu kurejesha hivi vitu kwake, ili nyoka tena sio na uwezo wa kumuua mwenzake akaenda kuchuma jani akamfufua. Sina maana mti wa uzima ulikuwa bado upo. Ilikuwa lazima tufike hapo. So mnaanza kuelewa. Hiki ndicho kitakachosababisha wazee huko na vipara vyao watoke waje. Kwa sababu vilele hivi vya majira sita vilikuwa bado wapi? Duniani. Shika neno. Listen. Na katibu. Nakumbuka juzi niliwaambia leteni soda. Unafikiri kwa nini mlishindwa kuleta soda? Mnafahamu sababu? Sio kwamba hakukuwa na hela na sio kwamba hapo hazikuwepo, ila ni kwa kuwa nilisema siku ile kwamba kuzimu leo basi. Niliposema tu hivyo wakawafunga hao. Saa hiyo hiyo kwamba kama hakuna sherehe basi na nyie. Kwa sababu kilele kilikuwa bado kiko duniani, ila leo kilele yote Unanielewa? Nguvu ya uchawi ilikuwa kwenye hivi vilele. Yaani kile kitendo cha Mungu kusema majira hii nawapa hiki, halafu jengo la jambo hilo lisionekane, basi mama yetu ilikuwa na ndio uchawi wenyewe ambao ndio umefikia mwisho. Ndio umefikia mwisho wanangu. Shika neno. Imekuingia hiyo? Hivyo umewahi kujiuliza kwa nini mtu awe hapa hapo hapo anahudhuria kikao Washington? Na wewe unamuona hapa, lakini hapa hapo yuko kwenye kikao na minutes na ana sign. Wewe unafikiri walikuwa wanatumia nguvu gani? Ni za shetani hizo? Ilikuwa za Mungu, yaani ile sauti aliyoachilia kwa waliotumwa, halafu hawakufikia nini? Hawakufikia yale malengo. Basi ilikuwa lazima aende mahali, kwa sababu rohoni hakuna empty space, hakuna vacuum. Mnanielewa? Lakini mnapokea sawa sawa? Mfurahi jamani, mbona mfurahi? Kilele cha Nuhu alipewa kutengeneza nini? Safina na kuokoka wakati wenzako wote na vilivyokuzunguka vimefanyaje? Vimeteketea. Na kuendeleza familia ya Mungu. Lakini alipolewa unafikiri kulitokea nini? Si kuna aliyechukua? Sasa kama kilele hiki kisingerejea kwa Mungu, ina maana kuna ambaye angetuzuia kupokea wokovu kamili. Sasa safina maana yake nini? Safina maana yake ni wokovu. Sasa kwa hiyo kilele hiki alichopewa Nuhu ilikuwa lazima kirejee. Halafu ngoja nikwambie, Nuhu ndiye aliyezaa mweusi, sawa sio sawa? Ambaye mweusi ndiye aliyepewa kumfunua nani? Mungu. Kwa hiyo sasa kama hicho kilele kilikuwa bado hakijaja, huko kaskazini na magharibi wasingekubali kama Mungu atatokea Afrika, wasingekubali. Mnapokea? Lakini wangeendelea kuona aibu kupanda ndege kuja. Sasa kilele hicho kilikuwa bado kiko huko.
Ikakubalika kwamba Adamu wa kwanza alikuwa wapi? Hapa. Naomba muelewe utendaji wa nafsi. Aliyechukua vitu vyako lazima kushushe sana ili usije ukajithamini. Hata mkono haukupi. Shika neno, unafunguka. Umepokea sasa? Haya, kilele cha Ibrahimu leo kimesheheni. Kwa sababu huyu Aden na Eden alirudishiwa, alipewa yeye. Iliyokuwa imeharibika kule juu alipewa. Ndivyo tunavyosoma katika Mwanzo 13:10 kwamba pale kulikuwepo na bustani ya Mungu, akampa nani? Akampa Lutu. Yaani Ibrahimu baada ya kuchukua yeye ambaye amekuwa ni chanzo cha nini? Cha baraka. Katika Mwanzo 12 akaruhusu zichukuliwe na nani? Na Lutu. Na ile ni ukisema bustani ya Mungu pale ni Aden na Eden. Na ni kwa nini Mungu alifanya hivyo? Ni kwa sababu alikuwa ameona kabisa kule juu mambo hayajaenda sawa na Eden mambo hayajaenda sawa. Alipoangalia kwenye kiuno cha Ibrahimu akaona uzao wake ataupata pale. Akaamua kumpa na vizazi vinne. Ndivyo tunavyosoma katika Mwanzo 15, 16. Akaamua kumfanya kuwa baba wa mataifa ili apate vya kuwapa, maanake Aden na Eden amempa yeye. Sawa jamani? Narudia hii point, narudia hii point, nisikie. Unapotaka kuwa tajiri mkubwa, Mungu amekupa vipawa, huvichungi. Ujue huo utajiri unaoutaka unao mwenyewe. Kama umeugawa, forget it. Yaani huo utajiri unaotembea nao wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo yale yote ambayo Mungu alikuja kumtamkia Ibrahimu ni yale ambayo alikuwa ameshampa kwenye bustani ya nini?
Ya Eden.
Ile inaitwa bustani ya Mungu ambayo imeinclude Aden na nini?
Aden.
Na Eden juu ya nchi. Kwa hiyo Ibrahimu anaendelea kutaka kuwa baba wa mataifa wakati ameshauza nini? Base. Anaendelea kutaka kuzaa wafalme wakati ameshauza nini? Base. Unanipata? Anaendelea kutaka kutawala vizazi vinne wakati base amefanyaje? Kauza. Wengine hata hamjui mnauzaje vitu. Unatoka Tegeta umepanga kwenda Dar es Salaam, ukifika Mbezi, sijamuona rafiki yangu siku nyingi, hebu ngoja nishuke kwanza nitakusalimia. Unafika nani hapo Mwenge unashuka tena. Umeshasahau hata lengo lililokutoa nyumbani. Siku umeharibu hujaharibu hapo. Hivyo ndivyo alivyouza nani? Ibrahimu. Jamani mpo? Leo hamwitiki vizuri. Nasema hivi, wewe unataka kuwa tajiri mkubwa? Kuna vipawa na kalamu unavijua Mungu amekupa, unavitunza? Kwa sababu huo utajiri mkubwa unatoka kwenye hivyo vipawa ambavyo Mungu kakupa, sio vingine. Na sasa hivi ile formula ya kuiba haipo. Lazima Mungu atumie hivyo hivyo alivyokupa wewe mwenyewe. Kwa hiyo Ibrahimu, Mungu kuendelea kuongea na wewe, ataongea na wewe, lakini kutokana na nini? Na base aliyokupa. Yaani Mungu aliendelea kuongea na nani? Na Ibrahimu, kwa kuwa tayari alishapanga kuongea naye na anamuita rafiki. Sawa? Lakini yale yote aliyokuwa anaongea naye huko mbele yalikuwa yanategemea kutekelezwa kutokana na nini? Na hiyo bustani ambayo ameshauza. Mpaka tunafikia miaka 6,000 na hatujapokea chochote kwa Ibrahimu, kwa sababu aliuza nini? Bustani ya Mungu. Tumeendelea kwa ahadi tu. Kwa hiyo hicho kilele hicho kuna mahali kipo. Ni wapi? Duniani. Ndio, Lutu ni dunia na ulimwengu. Jamani, hamzioni university?
Naziona.
Hamzioni ndege?
Naziona.
Hamzioni nyambizi?
Naziona.
Hamzioni manuari? Ndio hiyo.
Ibrahimu alimpa nani? Lutu. Hamzioni tunnels? Eh? Unapita chini kwa chini, unatoka Uingereza unaenda Ufaransa, unapita chini ya bahari. Eh? Ndio hiyo. Hivyo vilitakiwa vio vinatoka kanisani, lakini haikuwezekana tena. Kwa sababu Ibrahimu alishafanyaje? Na Mungu ni mwamuzi wa nini?
Wa haki.
Wa haki. Imebidi aje mwenyewe ambaye haulizi maswali, arejeshe kwake. Kwa hiyo kilele leo amefanyaje? Kakirejesha kwake. Ngoja niongee. Yaani Mungu alikuwa hawezi kunyang'anya dunia mpaka akubali kufanyaje? Kuja mwenyewe. Amnyang'anye kwanza Ibrahimu nini? Ubaba wa mataifa. Amnyang'anye tena kuwa na ule umilele. Eh? Mnanielewa? Amnyang'anye pia kuwa chanzo cha nini?
Cha baraka.
Cha baraka. Amnyang'anye kuwa na kiuno cha kuzaa nini? Wafalme. Maana hayo nayoongelea ni maisha nini? Ya kifalme. Tuko kwenye boti moja au nimewaacha? Kwa hiyo kilele hicho kilikuwa na vitu vingi sana. Bustani ya Mungu jumlisha ile ya Eden na nini? Na Eden. Kwa sababu hata ile ya Eden ni ya Mungu pia. Kwa sababu kanisa ni la nani? Ni la Mungu. Swala la nafsi hai pale lilikuwa pale pia. Ndio maana Yesu bado anahesabika katika uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Katika Mathayo 1:17. Adamu wa kwanza na wa pili wote wanahesabika katika uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana alipewa Ibrahimu, lakini aliliuzia pale. Uchunge, hebu mwamshe huyu bwana. Shika neno. Hawataki uwe tajiri bwana. Mimi naongea utajiri hapa. Mnanipata lakini jamani. Kwa hiyo kilele hiki Mungu anakirudisha ndiye atoe sasa cha kwake. Kwa sababu asipofanya hivyo mashindano yatakuwepo tena, ni halali, atanyamaza. Kwa sababu vyote vilitoka kwake. Vyote vilitoka kwake. Kwa mashindano yakitokea inabidi afanyeje? Anyamaze. Yeye mnaotaka wachawi wafe. Unafikiri wanatumia vya shetani? Wanatumia vya Mungu. Shetani hana kitu. Source of everything ni Mungu Baba. Eh? Umeshaelewa kwa nini chema kilikuwa hakidumu? Eh? Eh? Sasa walio wema hata ufahamu walikuwa hawana. Walikuwa wanaenda tu kama kondoo hivi. Ila sasa tuna ufahamu. Sasa tuna ufahamu. Tumeenda hapa. Juu. Kwenye kilele kimoja kabisa. Shika neno. Jamani, mnaelewa hivi vitu lakini? Wewe umewahi kujiuliza kwa nini wanafanya operation ya ubongo au operation ya moyo? Unafikiri walipata wapi hayo maarifa? Ni kilele kile cha pale kwenye nafsi hai. Wana transfer figo kutoka kwa huyu wanaliweka kwa nani? Kwa mwingine, na linafanya kazi. Wewe kujiuliza? Ha? Kwa hiyo vilele hivi leo vinarejea kwa mwenyewe bila kutoka. Vinginevyo, sawa, vinginevyo mbingu mpya na nchi mpya isingetokea ya halali, utawala wa amani usingetokea kwa uhalisia wake.
Kimoja halisi.
Twende wapi? Juu. Kwenye mlima wa nyumba yake, atufundishe nini? Sheria yake. Kilele cha Musa ya Kutoka 3:10. Hapo kulikuwa na ile kuvusha wengine. Kuvusha wengine bahari au kikwazo kikubwa kabisa, au kuwatoa wengine utumwani kuwapeleka kwenye uhuru, au kumwingiza mwingine kwenye nchi nzuri. Sasa kizazi kile niseme hakikufika kwa sababu walifika Kanaani, baadaye wakarudi tena Babeli. Ukisikia zile nyimbo za Boney M za The Kingdom of Babylon, wanazungumza jinsi ambavyo wana wa Israeli walitoka Israeli wakaenda Kanaani, walitoka Misri wakaenda wapi? Kanaani. Lakini wakakosea tena wakaenda wapi? Babylon. Kwa nini? Kwa sababu kilele cha Musa kilichukuliwa baada ya kupiga mwamba mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo ilikuwa lazima warudi utumwani. Tunaona tena wakirudi, tunasoma katika Daniel 9:2, Daniel ndiye aliwarudisha tena Yerusalemu. Bado wakarudi tena mwaka 50, ni 50 au 47? 47 ndio walirudi. Nadhani wa mwisho ndio wamekufa juzi kati ya wale waliokuja. Si ndio? Kwa hiyo kwa sababu ya kilele cha Musa kuchukuliwa, walikuwa kila wakati wanatekwa nini? Nyara. Wengine walifia Ujerumani milioni 6. Kwa sababu tu kilele cha Musa cha kuvuka au cha kutoka kwenye utumwa kilifanyaje? Kilichukuliwa. Kwa hiyo leo kinarejea kwa mwenyewe, ili sisi hapa tusirudi wapi? Utumwani. Maana uzao wa Mungu Baba hauruhusiwi kurudi wapi? Utumwani. Huruhusiwi kuwa maskini tena ukishakuwa tajiri. Huruhusiwi kulala na njaa tena ukishapata karama. Ukishachukia dhambi usirudi kwenye nini? Kwenye dhambi. Hiyo nguvu ilikuwa bado haipo. Sasa tunaipata nguvu ya kukaa bila kutenda nini? Dhambi. Kuchukia dhambi kama Mungu anavyochukia dhambi. Na nguvu ya kuitika, nguvu ya kwenda mbele, nguvu ya kuangalia mbele bila kuangalia kushoto wala kulia wala nyuma. Ilipotelea pale kwa nani? Kwa Musa. Kwa hiyo ilibidi kile kilele kirejee kwa Mungu ili atupe kipya. Kipya kabisa, kipya kabisa. Mnapokea?
Imekuwa.
Vizuri vizuri.
Imekuwa.
Wewe unataka kuvuka yule pale. Shika neno. Nani kaongea naye? Kaongea naye. Haya, kilele cha Elia Mtishbi. Nguvu ya kujenga madhabahu. Nguvu ya kufanyaje? Ya kujenga madhabahu na kushusha moto na kuangamiza wengi hata ukiwa mmoja. Sawa? Au kutimia neno lako na neno la Mungu ndani yako. Maana Elia alikuwa na neno la kwake na la nani? Na la Mungu. Mnanipata? Hicho kilele kwa sababu Elia kizazi kile cha pili, au majira ya ngapi? Ya nne. Jengo halikuonekana. Elisha alijitahidi lakini naye akaishia wapi? Njiani. Ina maana hicho kilele kilikuwa mahali, yaani kama Mungu asingerejesha kwake hicho kilele, tungekuwa tunatamka vitu vizuri alafu kuna naye vifuta. Sasa hicho kilele kilikuwa mahali. Sijui mnanielewa? Makuhani wa Mungu Baba, mnanipata sasa? Ndio. Hujawahi kuplani kitu ukamshirikisha jirani ukakuta ameshafanya. Maana yake kilele huna, kilikuwa upande mwingine. Leo kimerejea kwa mwenyewe ili akupe kipya kabisa.
Walivitengeneza kwa kutumia nini? Hivi vilele. Wakisema mtatupa nini sasa? Wangeshindana na vile vipi ambavyo Mungu atashusha katika taifa hili. Sasa haiwezekani tena mashindano. Tupokee vizuri bwana, eh? Shika neno. Haya. Kilele cha Yesu anacho nani? Ndio jibu linatoka la huyu ndugu niliyemuuliza asubuhi kama atakuwepo. Alikuwa na uwezo wa kufundisha na kuwa na watu wanaoitwa wanafunzi. Eh? Si ndio? Haya, alikuwa anafuata na kusanyiko, anakaa tu kwenye boti, wanakaa hapo nje. Wana wengi tu wanamfuata. Hicho ni kilele. Miujiza.